Yale mashindano yenye mvuto wa kipekee katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha ya TOMSTORE Cup yanatarajia kufika kilele tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ambapo bingwa wa mashindano hayo ataenda kupatikana huku akijinyakulia kiasi cha fedha shilingi milioni 5, huku mshindi wa pili akinyakulia shilingi milioni 3. Mashindano hayo yaliyodhaminiwa na TOMSTORE pamoja na wadau mbalimbali inaelezwa kwamba yameleta mafanikio makubwa katika jamii, hasa katika kuibua vipaji katika wilaya ya Arumeru, kama hapa anavyoeleza mkurugenzi wa TOMSTORE, Tom Kirusha.
Kwa majina ni Tom Kirusha, ni mmiliki wa TOMSTORE, lakini pia ni mkurugenzi wa TOMSTORE Cup. Tuko hapa kwa ajili ya ligi ambayo tulianzisha tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024, ambayo ilikuwa inashirikisha kata 27 ya wilaya yetu ya Arumeru, ambayo ilikuwa inaendeshwa na wadau pamoja na TOMSTORE Cup. Sasa tunafikia tamati hasa kwenye eneo la fainali ambao tunategemea kufanya tarehe 22 mwezi wa pili 2025 katika viwanja vya Mringa Sekondari, ambayo timu ambazo zimefanikiwa kwenda fainali ni timu ya Ondrumet pamoja na Olorien. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wadau mbalimbali wa ndani ya wilaya yetu na nje ya wilaya yetu kwa ajili ya kuja kushuhudia ule mtanango ambao uliendelea karibia miezi miwili, na pia kuona kwamba vipaji ambavyo vimeibuliwa na chama cha mpira wa miguu wilaya yetu. Lakini pia tumepata heshima pia kuwa na mkuu wa wilaya siku hiyo atakabidhi zawadi. Kama awali tulivyotangaza wakati wa ufunguzi, tulikuwa na zawadi mbalimbali ambao mshindi wa kwanza ni shilingi milioni 5, lakini mshindi wa pili milioni 3, mshindi wa tatu milioni 1,200,000 na mshindi wa nne ni shilingi 800,000. Kwa jumla zawadi zote hapo ni shilingi milioni 10. Lakini pia tuna zawadi mbalimbali ya mfungaji bora, golikipa bora, timu bora. Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi siku hiyo, na pia tumepata heshima ya mkuu wa wilaya yetu ya Arumeru, Mheshimiwa Amri Mkalipa, atakuwa ni mgeni wetu rasmi ambao atakabidhi zawadi kwa washindi, lakini pia atakabidhiwa pia majina ya ile scout ambayo tumetegemea kuiandaa kwa ajili ya Arumeru ambayo itashiriki katika nyanza mbalimbali za soka, ikiwa kuanzia hatua ya awali na baadaye hata kufikia kwenye hatua za NBC. Kwa hiyo nishukuru, karibuni sana na wadau mbalimbali. Tutakuwa na burudani mbalimbali, tutakuwa na wasanii ambao watatumbuiza, lakini tutakuwa na burudani na makundi ya ngoma zitashiriki. Kwa hiyo na tunategemea kukusanya zaidi ya watu 4,000. Kwa hiyo karibuni tushiriki pamoja, lakini pia tuhubiri maendeleo ya Arumeru wetu na tuibue vipaji ya vijana wetu. Nashukuruni sana.
Jumla ya zawadi ni shilingi ngapi? Jumla zote
Jumla ya zawadi zote kwa pamoja kwa mshindi wa kwanza mpaka wa nne ni shilingi milioni 10.
kuweka na mfungaji na nini.
Mfungaji tuna makombe, lakini pia tuna viatu vya dhahabu, tuna nani. Kwa hiyo haya mengine ni makombe tu, lakini si hela taslim. Taslim ni shilingi milioni 10. Haya mengine mfungaji bora, mchezaji bora ni kiatu.
Mafanikio hadi sasa mliyoona.
Mafanikio tumeona mengi, hasa kwamba Arumeru ina vipaji vingi. Sasa tumetembea kwenye wilaya yote ya Arumeru, vijana wapo, vipaji vipo, lakini changamoto ilikuwa ni kwamba wanakosa jukwaa la kuonekana au la kusemewa. Kwa hiyo niombe wadau mbalimbali kwamba Arumeru yetu ina vipaji vingi, kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuibua na kuendeleza vipaji vya vijana wetu. Ligi hii ya TOMSTORE Cup pamoja na wadau ilishirikisha timu 28. Timu 27 ikiwa ni ya kata za wilaya yetu ya Arumeru, lakini timu moja ni ya maveteran. Kwa jumla ya timu ambazo zimeshiriki ni timu 28.
Kwa majina naitwa Paulo Yohana Lukumai, ni mmoja wa waandaaji wa TOMSTORE Cup. Nipo hapa kuwashukuru wadau wa maendeleo wa wilaya yetu ya Arumeru Magharibi, kwani ni watu waliothubutu kutuunga mkono vijana, na niwashukuru vijana wote wa Arumeru Magharibi kwa kujitokeza. Zilishiriki timu nyingi, timu 27 na moja ya maveterani, na kiukweli imeonyesha vijana namna tulivyofurahia hii fursa. Pia ni shukuru timu zilizoingia fainali ambayo ni Olorien pamoja na Ultimate, na niwatakie maandalizi mema kuelekea fainali ya Jumamosi.
Lakini hii ni katika kuunga mkono jitihada za kiongozi wetu mkuu au rais wetu wa nchi Mama Samia, ambaye ni mtu wa michezo sana. Tulikuwa tunaona tukicheza kimataifa anaziunga zile timu mkono. Kwa hiyo pia niwashukuru wadau kwa sababu walifanya hivyo. Kuna kipindi walikuwa wananunua ushindi kwamba timu iliyokuwa inashinda walikuwa wanapewa shilingi 50,000. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wa maendeleo na karibuni kwa wakati mwingine kutuunga mkono vijana. Asanteni.
Kwa majina yangu naitwa Abel Julius. Mimi ni miongoni mwa wadau waandaaji wa michezo ya TOMSTORE. Na nashukuruni sana kwa wadau wenzangu kwa kutusapoti kwa ajili tulianza pamoja kuanzia siku ya kwanza.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 0.